Baada anauliza kwamba mtu mnafiki matendo yake yanakuwaje? Yaani mnafiki ni yule ambaye kwamba anadhihirisha Uislamu na anaficha ukafiri. Kwa maana akionekana matendo yake yanaonekana kwamba ni matendo ya Uislamu, lakini ndani yake, kwa maana ndani ya moyo wake kuna unafiki. Ndani ya moyo wake kwamba kuna nini? Kuna unafiki. Sasa huyu ndiyo mnafiki, maana kwamba ndani ya moyo wake kunakuwa kuna ukafiri. Kwa maana yeye moyo wake unapenda zaidi ukafiri na unataka zaidi ukafiri, huyo ndiyo mnafiki. Na hii ndiyo maana ambayo ilikuwa imeelezwa na ahlul ilmi kwamba mnafiki anakuwa hivyo, kwa maana ukafiri unakuwa ndani ya moyo wake, lakini kwamba anakuwa anadhihirisha yani kwamba Uislamu. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja baadhi ya alama, akasema ayatul munafiqu thalatha, ayatul munafiqi thalatha, aya za mtu mnafiki ni tatu, yani alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, kwanza anapozungumza hufanya nini? Husema uongo, yani anapozungumza yeye huwa anasema uongo. Wa idha waada akhlafa, na vile vile anapoweka miadi huwa anafanya nini? Huwa anaipindisha ile miadi, haiendeshi kama vile ambavyo alivyokuwa ameiweka. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa basi yeye hufanya khiana, kwa maana akiaminiwa hufanya khiana. Lakini maulamaa wakati walipokuwa wanaelezea hadithi hiyo wakasema kwamba nifaqu naw'an, unafiki uko aina mbili. Nifaqu i'tiqadiyu, unafiki wa kiitikadi, yukhriju sahibahu anil iman, ambao unamtoa yule bwana wake kutoka na imani. Wa huwa idharu lislam, nao ndio mtu akawa anadhihirisha Uislamu. Wa ikhfa'u kufri, na akawa anaficha nini? Akawa anaficha ukafiri. Wa nifaqu amaliyun, na vile vile unafiki wa pili kuna unafiki wa kimatendo. Wa huwa tashabbuhu bil munafiqin fi akhlaqihim, nao ni kujifananisha na wanafiki katika nini? Katika zile tabia zao. Wa hadha la yukhriju sahibahu anil iman, na aina hii ya unafiki inakuwa haimtoi yule mtu wake kutoka katika imani, illa annahu kabiratun min alkabair, isipokuwa kwamba hilo linakuwa ni dhambi kubwa katika yale madhambi ambayo kwa makubwa. Wa fi hadha alhadithi, na katika hadithi hii bayana an-nabiyu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha an-nifaq al-amali, amebainisha ule unafiki wa kimatendo, kwa maana mtu akiwa na moja katika mambo hayo basi amefanya matendo ya unafiki, lakini sio kwamba labda umemtoa yule mtu kutoka katika Uislamu. Wa dhakara fihi alamati almumayyizata lahu, Mtume sallallahu akataja katika hadithi hiyo zile alama ambazo zinampambanua mtu kwamba huyo ana nini? Ana unafiki. Ndio akasema ayatul munafiqi thalathun, aya za mtu mnafiki, kwa maana alama za mtu mnafiki ni tatu. Alati, alama ambazo tadullu ala anna sahibaha, zinajulisha alama hizo kwamba yule ambaye alikuwa anazo alama hizo, yusbihu almunafiqin fi a'malihim wa akhlaqihim, kwamba mtu huyo anafanana na wanafiki katika nini? Katika matendo yao na katika zile tabia zao. Antujada fil mar'i, kupatikana kwa mtu fiha, yani kupatikana kwa mtu hadhihi alkhisalu thalath, kupatikana kwa mtu mambo haya matatu, au baadhuha, au baadhi yake, hata nikapatikana moja. Fala, ndo akataja fala alamatul ula, alama ya mwanzo, idha hadatha kadhaba, kwa maana anapozungumza huyu mtu husema uongo, anakuwa si mkweli katika mazungumzo yake. Na akataja alama pili, anapoweka miadi kwamba anakuwa ni mwenye kuipindisha, haiendeshi vile ambavyo anatakiwa. Na alama ya tatu ndo anapoaminiwa, yani yeye hufanya nini? Hufanya khiana. Imekuja hadithi nyingine ikasema kwamba na anapohasimiana na mtu basi yeye hupigana kabisa, kwa maana anapohasimiana na mtu anakuwa si mtu ambaye mwenye kuzuia hasira zake, anakuwa ni mwenye nini? Ni mwenye kuingia katika mwili na kupambana. Sasa hizo zote ni katika alama za mtu mnafiki katika yale matendo yake. Lakini hadithi wanasema maulama ndani yake kuna tanbihi ala sifati nifaq, kwamba zimekuja kutoa tanbihi hadithi juu ya sifa za unafiki almadhmuma ambayo ni kusema vibaya, litakhwifi wa tahdhiri min alwuqu'i fiha, kwa ajili ya kuhofisha na kwa ajili ya kutahadharisha kwamba mtu asiingie katika huo unafiki. Kwa hiyo hiyo ndio kwa ufupi swali kwamba unafiki sampuli hizo, wallahu a'lam.